PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Gwanta gwai Zindo Manda Magaferi.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kuna kipindi tulizungumza na wewe bwana Mr. Pimbi kwamba jamaa ulikuwa unamiliki penzi la Zuchu bwana Na sasa hivi ni muda mrefu sana tangu tuzungumze na wewe kuhusiana na hii issue ya kumiliki penzi la Zuchu, na ulisema kwamba Zuchu sasa hivi amekuacha amekuacha Solemba, na sasa hivi yuko Wasafi, yupo kwa Diamond pale. Sasa watu wanasema bwana Diamond anaweza kumiliki kama mnavyojua Zuchu yuko Wasafi. Labda tangu uachane na Zuchu mpaka dakika hii mzee baba, labda una enjoy penzi wapi sasa?
Mpaka sasa of course bado niko single. Namsikilizia Zuchu kama anaweza akarudisha moyo wake. Basi kwa hiyo still bado niko single.
Okay. Kwa hiyo bado uko single?
Bado niko single.
Inamaanisha kwamba bado umemwekea nafasi Zuchu.
Zuchu bado ana nafasi yake. Najua tu atanikumbuka.
Unampigiaga simu lakini mzee?
Kwa sasa nimeona nisimpigie simu, niamwache yeye ndo awe ananitafuta. Kwa sometimes huwa ananitafuta tunachati basi.
Zile message za I miss you baby.
Zipo, huwa ananiambia bana nimemiss. Unajua mimi kati ya watu ambao ni wacheshi ni mimi. Kwa hiyo anamisi ule ucheshi wangu, anamisi.
Hivi ukiwa na Zuchu kitu gani ambacho waga nakifurahia sana kutoka kwako Mr. Pimbi, comedian Bongo Tanzania?
Kitu kikubwa cha kwanza Zuchu ambacho anakipenda kutoka kwangu ni ucheshi wangu. Mara nyingi akiwa yuko na mimi anakuwa hayuko bored. Hata akiwa amekasirishwa na mtu yoyote, na mama yake, na ndugu zake, na mtu yoyote amekasirishwa, yani hayuko kwenye mood nzuri, mara nyingi huwa ananipigia simu. Mister uko wapi? Nikamwambia, niko sehemu fulani. Hata kama niko kwenye shughuli zangu ananiambia fanya shughuli zako maliza na kuhitaji. Umeelewa? Kwa hiyo baada ya hapo narudi namsikiliza, najua ana jambo la msingi, namkuta ananiambia bana mimi na stress, niko out of mood, nimekuita kiburudisho changu.
Sawa sawa.
Hebu nipe burudani.
Unajua bwana, mapenzi ya makomedian unasema kwamba unaweza ukawa na baby baby ndani hasa pale ambapo unakuwa upo naye kitandani hata unapokuwa umeshaelewa, bila shaka umeshaelewa, anaona kama unafanya comedy.
Unajua sisi tuna tabu sana. Tabu yetu ni kwamba sometimes hata ukiwa unafanya jambo la kawaida unakuta mpenzi wako anacheka. Kwa nini? Kwa sababu image yetu imeshajengeka ni wachekeshaji. Kwa hiyo madem zetu huwa wana enjoy sana. Yani mimi madem zangu hata wakiniacha, wakiondoka, huwa mara nyingi unakuta demu nimeachana naye lakini ananiambia, "Oya Mr. Pimbi, yani hakuna kitu nakimisi kama kwako kama ucheshi." Kwa hiyo vitu kama hivyo. Unakuta mtu mwingine ananiambia, "Bana Pimbi, naomba bana turejeshe mahusiano japo na mtu mwingine, lakini naomba turejeshe tu mahusiano ili niwe napata ule ucheshi wako." Na mimi naambia hapana, mimi sipo kwa ajili ya kukuenjoyisha wewe ucheke. Nipo kwenye mahusiano serious ambao baadaye atakuja kujenga familia. Kwa hiyo endelea kuwa na mtu wako. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Zuchu sasa alivyoondoka, labda unadhani bila shaka kabla hujawa na Zuchu ulishakuwa na mwanamke mwingine ambaye tayari ulishakuwa na mwanamke mwingine ambaye tayari ulikuwa ukienjoy penzi lake. Sasa utofauti sasa yule wa mwanzo uliyemwacha na ukaja kummiliki Zuchu, labda kitu gani ambacho umeona cha utofauti zaidi hasa kile cha upendo wa moyo kabisa kwamba bwana mimi nauhitaji na wewe?
Kabla ya Zuchu nilikuwa na mke wangu kabisa wa ndoa ambaye ndo amenizalia mtoto mmoja. Anaitwa Amina Shabani. Yeye ndo amenizalia mtoto mmoja.
Anaitwa Amina Shabani Pimbi.
Anaitwa Amina Shabani Pimbi. Amenizalia mtoto mmoja anaitwa Tariki, mtoto handsome boy kama baba yake. Amina ni mwanamke ambaye mpaka kesho bado nampenda, hata Zuchu anajua. Amina bado nampenda mpaka kesho.
Kwa hiyo huyo Amina alikuwa anakuja nyumbani na Zuchu alikuwa anampokeaje?
Anampokea tu kwa sababu ni mzazi mwenzangu. Kwa Amina mpaka kesho bado ni mtu ambaye amefanya makubwa sana. Amina ni kati ya wanawake ambao kwangu wanaheshima ni Amina. Kati ya watu ambao wamesaidia kusimamisha brand ya Mr. Pimbi ni Amina. Sometimes nilikuwa nakata tamaa, lakini mke wangu ananiambia no, mume wangu usikate tamaa, ananipa hope. Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana. Ndio maana pamoja na kwamba yeye yuko mbali saizi na mimi, na mimi niko mbali na yeye, still bado nakumbuka umuhimu wake. Na yeye pia Amina na imani anakumbuka umuhimu wangu kwa sababu ananitafutaga na kuniambia, hata marafiki zake naendaga anapofanya kazi Mlimani City wananiambia kwamba bana shemeje, Amina bana bado anakupenda.
Sawa sawa.
Bado anakupenda, basi tu kuna mdudu gani ameingia katikati. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Mimi sina ubaya na mtu yoyote kwamba Diamond Harmonize kwa sababu ametoka WCB basi na mimi nimchukie. No, ni msanii mwenzangu japo ni sekta tofauti. Ni mtu ambaye naona anaweza kafanya yale ambayo mimi kwa sasa siwezi kuyafanya. Ni vyema mimi nikatoa ushauri wangu yeye akayafanya. Kwa hiyo baada ya Diamond kuwa yuko tayari kutoa msaada kulipa kodi kwa nyumba karibu 500, nikaona kuna upande wa pili. Kwa nini Harmonize yeye asitoe chakula, labda tuseme sembe, sawa, mchele, sawa, maharage kwenye hizo kaya 500? Yaani wakati Diamond yeye anasaidia watu 500 kuwalipia kodi, kwa nini Harmonize usitoe mchele, sembe, sawa, kila mtu ukampa kiroba labda cha kilo 25 au kilo 50 au hata kilo 10 kulingana na wewe pale ambapo utakapomudu.
Yep.
Umeelewa? Itakuwa ni jambo jema sana. Utawafanya hao watu wamelipiwa kodi, lakini mbali na kulipiwa kodi wamepata na chakula. Kwa muda huu tuna ili sakasaka linaendelea. Umeelewa? Kwa nikapata ili wazo. Mtu wa kwanza kumfikiria ilikuwa ni Harmonize. Kwa hiyo nikamtafuta Harmonize, nilipomtafuta nikampigia simu.
Hapo tayari Diamond umeshamalizana naye tayari.
Nimeshamalizana naye tayari na ameshalikubali hilo swala na amelipitisha, akaniambia nitalifanyia kazi. Kwa hiyo nikamtafuta sasa Harmonize. Lakini kwa bahati mbaya Harmonize hakurespondi. Hakurespondi, nimpigia simu haikupokelewa, nikapiga mara ya pili. Baadaye akaja akanitafuta yeye mwenyewe. Akaniambia vipi? Niambie Mr. Pimbi. Nikamwambia bana kuna 1 2 3, nikampa ili wazo. Akaniambia kweli wazo zuri. Umeelewa? Lakini sasa nakwambia hichi kitu, lakini bana mimi bana kitu ambacho amekifanya Diamond mimi siwezi kukifanya. Nitafutie idea tofauti.
Kutaka kufuata nyayo.
Kutaka kufuata nyayo. Kwa bana yeye Diamond ameshafanya hicho kitu, mimi nitafutie kitu kingine. Kama una mawazo mengine tofauti, hebu nitafutie mimi. Kaambia mawazo niliokuwa nayo ni hayo, kama huwezi basi.
Ukawa tena huna njia nyingine ya kumpa Harmonize.
Sasa wananchi sasa hivi tatizo ni kipato. Kama tatizo ni kipato, manake hawapati chakula kwa wakati. Inawezekana wananchi kodi inawasumbua kutokana na hili tatizo, watu hawazunguki. Watu wengine wanashinda majumbani. Kwa hiyo msaada wao mkubwa ni chakula na kodi ya nyumba. Sasa kama Diamond ameshakubali kulipia kodi ya nyumba, wewe Harmonize lipia chakula, saidie chakula hata kilo 5 5 tu. Wapi itawasukuma wiki. Basi nilivyoona harespondi, hakunitafuta of course. Na alivyoniambia kwamba mimi alichokifanya Harmonize Diamond siwezi nikakifanya. Baada ya hapo hakunitafuta tena, basi nikaamua kumwacha. Sionekane kama namlazimisha.
Vipi Diamond labda alikudokezea kwamba jamaa ana mpango wa kusaidia sehemu gani na sehemu gani kuwalipia watu maskini? Haja.
Kikubwa ilikuwa ni kusaidia watu wale ambao uwezo wao wa chini. Sio sehemu gani na sehemu gani. Na mimi sijataka kujua ni sehemu gani na sehemu gani. Nimeshatimiza wajibu wangu wa kumpa wazo ni sehemu gani na ni mahala gani ni yeye. Umeelewa? Lakini mimi nilichomshauri, saidia watu ambao wenye kipato cha chini.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako ndugu yangu, au sio?
Bless.
Sawa sawa. Bwana, nilikuwa na Mr. Pimbi. Mr. Pimbi bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo amevizungumza hapa kupitia microphone ya PTV Tanzania. Jamaa bwana kafunguka kwamba jamaa ndo yeye mtu pekee ambaye amemshauri Diamond mnyama Simba kwamba jamaa jaribu kufanya kitu fulani hivi kuwasaidia kaya maskini. Na jamaa bwana alimwambia Diamond kwamba bwana jaribu kusaidia kaya labda 300 200 hivi. Diamond kwa sababu ni mtu wa kujiongeza, jamaa akamwambia bwana Mr. Pimbi, mi bwana nitajitolea kaya 500. Au sio? Kwa hiyo bwana Diamond bwana atakwenda kusaidia kaya 500 kuwalipia kodi, lakini jamaa akasema ataenda kuwalipia kodi miezi mitatu mitatu, sio mwaka bwana. Mwaka labda inaweza ikawa ni miaka mingine hiyo, jamaa anaweza kafunguka parefu sana. Bwana, na hii ilikuwa ni PTV Tanzania, nilikuwa na Mr. Pimbi, comedian mkubwa sana Bongo. Lakini bwana usisahau kufuatilia comedy ambazo Mr. Pimbi anazifanya. Unaweza ukaingia pale YouTube yake ya Mr. Pimbi ukasubscribe, kuna movie ziko pale, tamthilia ziko pale. Msupport Mr. Pimbi, na pia Instagram yake anaitwa Mr. Pimbi. Jamaa anafanya comedy nzuri sana na zinapendwa sana, na ndio maana mpaka leo hii jina la Mr. Pimbi lipo linazidi kubamba na linaendelea kubamba kwa vinywani mwa watu. Mr. Pimbi anafahamika kila kona ya Tanzania mpaka jamaa inafika muda jamaa anamshauri Diamond, msanii mkubwa Bongo, Dar es Salaam Tanzania, kufanya kitu kizuri kama hiki. Bwana Mr. Pimbi, big up sana kwa kile kitu ambacho unakuwa unakifanya na kushauri wasanii wakubwa kama kina Diamond, na mpaka sasa hivi wanakwenda kufanya kitu kikubwa kama hiki.
Hamna noma mzee, one love.
Bwana, pamoja sana.
Poa.
Hebu Yale mambo yako yale bwana, tuage wauni.
Gwanta gwai Zindo Mando Magaveli Nigga everybody.
Yes. Yeah.
You know who is Mr.
Yeah.
Pimbi right here. The one and the only, the best comedian in TZ, East Africa, Africa and the whole world.
Yeah. Yeah.
What up, nigga? It's your boy Pimbi. You keep watching PTV Tanzania. You already know what it is.
Nice, nice, nice.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Gwanta gwai Zindo Mando Magaveli.
PTV Tanzania Online.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.